Ajira. Na zaidi ya wanachama 4,000 wa shamba la Lari Nyakinyua Solai wameandamana na kufunga barabara kuu ya Nairobi Nakuru kwa zaidi ya saa 3 ambapo walikuwa wanamtaka mkuu wa mkoa wa Rift Valley na serikali ya kaunti ya Nakuru kuwapa usalama ili kuwawezesha kupata ardhi yao ya ekari 8,000 huko Gilgil. Idadi kubwa ikiwa wazee wenye hasira walieleza kutoridhishwa kwao baada ya juhudi za kutumia ardhi yao ya miaka 48 kugonga mwamba, ambapo zaidi ya kesi 9 zilizokuwa mahakamani ziliamuliwa upande wao, lakini bado wanakabiliwa na pingamizi kutoka kwa baadhi ya wavamizi na watu mashuhuri humu nchini.
Tunatetea wazazi wetu, shamba letu la bilioni 16 lazima tupeleke wazazi wetu huko. Mnasema tugawane nusu kwa nusu. Tulijinunulia wazazi wetu miaka 40 iliyopita, walinunua na pesa yetu. Lazima tupate kilicho chetu.
Tafadhali kaunti yetu ya Nakuru, shikeni hao watu ja sababu ni wazee, ni wamama wazee wa miaka 80 na hawana pahali ya kuzikwa. Hata nimeshangaa wengine nasikia wanakaa nyumba za kukomboa mpaka saa hii, na sisi tukiwa huko tunasema hao watu ni matajiri, kumbe hao watu walitoa pesa yao kidogo kidogo wakanunua hii shamba, si kupewa kama vile tulipewa eka 6,000. Sisi hatukutoa dururu na hiyo shamba tuligawa vizuri na tukaingia ndani. Kwanza mimi naomba tu serikali yetu, kubalieni mshike hawa wamama mkono, wapate shamba yao, wapate haki yao.